Hata mimi ningekuwa na gari eti, tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na nyumba eti, tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na furaha eti, tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na gari eti, hata mimi ningekuwa na nyumba eti, hata mimi ningekuwa na gari eti.
Ah,
Jamani.
Hodi.
Karibu. Wow, baby.
Ah. Umependeza mwenyewe.
Asante simuona.
Uko vizuri. Uko vizuri. Sawa. Sasa mimi sio mkaaji. Nilikuahidi. Leo bwana nimekuja na zawadi.
Ah, jamani. Asante jamani mpenzi wangu.
Umeipenda?
Sana. Jamani.
Okay, sawa. Sasa mimi sio mkaaji. Nilikuahidi kwamba ukiwa na mimi, sawa, kikubwa uniamini tu.
Sawa.
Nitakufanyia makubwa zaidi ya haya.
Asante.
Sawa?
Tafurahi zaidi mpenzi wangu.
Usijali. Sasa basi mimi naenda. Nitakucheki baadaye. Nitaona. Asante. Asante.
Huyu analia. Oh, yeah. Huyu anacheka. Huyu analia. Huyu anacheka. Naona vingi vizuri, nishakutazama machoni, nishakutamani. Pesa ndio tatizo, siishi mawazo, ndoa ni vikwazo, sina raha.
Kase. Kase.
Pesa umenishusha
Nini bwana?
Kase.
heshima mpaka kwa watu wazima.
We Kase. Kase.
Nini?
Umeamka asubuhi, hujafanya hata usafi ndani, chai hujapika, alafu unaondoka bila kuaga. Unaweza kuniambia unaondoka unaenda wapi?
Yaani mwanaume kwanza nimekuchoka. Unajua nimekuchoka? Kwanza ninachohitaji hapa ni talaka yangu. Si unanielewa? Maana mwanaume gani wewe ambaye hauna hata hela? Kila siku humu tunashinda njaa ndani. Wewe ni mwanaume gani kwanza?
Hivi mwanamke una akili timamu wewe?
Ninazo. Na ndio maana nazungumza.
Sasa sikiza nikwambie, mimi talaka sitoi.
Utatoa.
Hivi Kase, kuhusu pesa zinatafutwa na kuhusu talaka mimi siwezi kabisa kukiuka maadili ya dini. Kutoa talaka hata Biblia imekataa. Mimi natoa talaka kwa kifungu kipi cha Biblia?
Maandiko. Kama ulikuwa unahitaji mimi nisiombe talaka, basi ungekuwa unanilisha humo ndani. Humo ndani hujai hata kunilisha. Toka unatamka Mungu wako humo ndani hamna kilichobadilika katika maisha yako wewe.
Hivi mwanamke, mbona mkengeuka kiasi hicho? Kumbuka hata maandiko yanavyosema. Lakini wewe uelewi kabisa. Umebezi kwenye pesa, kwenye pesa, kwenye pesa. Umeambiwa tafuta ufalme mbinguni, vingine vitazidishiwa. Wewe ni mtu gani usiokuwa mwelewa? Wewe tulia, tumuombe Mungu, tutafanikiwa.
Sasa kama ungekuwa unalijua hilo basi ungekuwa unanilisha. Hunihudumii humu ndani, hunivishi. Wenzangu wanapendeza kwa mtaani, mimi natembea na nguo zile zile. Hata kusuka tu huna hela kunipa.
Kase, pesa zinatafutwa. Ni jambo tu la kumwomba Mungu, ipo siku tutafanikiwa. Habari za kumuingiza Mungu kwenye ugomvi wetu sizihitaji kuzisikia. Umenielewa? Mambo ya Mungu tumwachie Mungu na ugomvi wetu ubaki ugomvi wetu. Lakini mimi nilichokuomba mke wangu, turudi ndani, tujadili yaishe kuhusu pesa. Hizi zinatafutwa tu mke wangu, utazipata.
Toka ulivyoanza kumwomba Mungu wako, ni lini amekusaidia?
Kase, acha kumkufuru Mungu. Kumbuka wewe ni mtu ambaye ameishi kwenye imani Kase. Kase, Mimi talaka sitoi, siwezi nikakufuru maandiko. Talaka nimesema sitoi.
Na mimi nasema hivi, kama unagoma na mimi nasema cha kwanza talaka utatoa.
Na mimi nimekwambia talaka sitoi.
Na mimi nasema hivi, talaka utatoa, utake usitake, talaka utatoa. Si unanielewa vizuri? Jizibe masikio, talaka utatoa.
Talaka sitoi.
Utatoa. Upo? Siwezi kuishi na mwanamume ndani ambaye yani hana chochote ndani. Ni maisha yake ni magumu tu, akazana Mungu Mungu Mungu. Nimekwambiaje? Talaka utatoa na talaka yangu naitaka. Sasa naenda narudi. Nikitia mguu wangu hapa nahitaji talaka yangu. Sawa? Nahisi umenielewa mpaka hapa. Naenda narudi.
Yako wewe pesa. Pesa. Ay, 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 ay. Hata mimi ningekuwa na gari eti. Tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na nyumba eti. Tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na furaha eti. Tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na gari eti. Hata mimi ningekuwa na nyumba eti. Hata mimi ningekuwa na gari eti. Tatizo. Hata mimi ningekuwa na nyumba eti. Hata mimi ningekuwa na gari eti. Yeah. Sababu yako wewe pesa. Pesa. Ay, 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 ay. Hata mimi ningekuwa na gari eti. Tatizo pesa.
Kimbunga. Kuwa na hizo nguo.
Lakini mke wangu, tambua mimi ni mume wako. Vipi tena kufua nguo?
Umeshamaliza kuongea? Hmm? Kwanza hapa ndo kwanza kazi ndo unaanza. Sawa? Hizi nguo tu chache nimekuonea huruma. Si unanielewa vizuri? Yaani nimekuonea huruma, nguo chache tu nalalamika. Yaani kwanza hapo ukishamaliza kufua, ingia ndani huko, udeki, uoshe vyombo, unipikie na pia nahitaji kula hapa. Naomba unipikie.
Na kupika tena.
Wewe unatafuta hela? Eh? Mimi ndo ninayetafuta hela humu ndani. Si unanielewa vizuri? Wewe unaenda unazunguka huko, yani mwanaume hauna hata hela, unakata mitatu yani unaswamba. Yaani mwanaume unaswamba. Tuseme sisi tugeuze kama mwanamke sijui.
Mke wangu, jaribu hata kumwogopa Mungu japo kidogo. Mbona kwa yani ni mtu ambaye amekengeuka kiasi hicho? Kumbuka mimi na wewe ndoa yetu ni ya kanisani, hatujachukuana mtaani mke wangu. Sijui nikuelekeze nini ili unielewe.
Mke halali. Kama ulikuwa unajua mimi ni mke wako halali, kwa nini ulete hela ya matumizi nyumbani? Sasa kama unamtegemea Mungu, kaa hapo hapo mtegemee Mungu. Kama unahitaji kula, fua hizo nguo, kishamaliza ingia ndani, uoshe vyombo, udeki, na pia nahitaji kula. Si unanielewa? Mimi ndo naotafuta. Si unanielewa vizuri? Si unanielewa? He. Kama wewe ni mwanaume ungekuwa unafanya kazi unaniletea hela hapa nyumbani, ndio ningekuwa na wewe wa maana sana. Lakini mwanaume unaswamba, yani unarudi, yani swali mtupu, yani ungejua naishi na wewe shida tu, ila tu uelewi na kuheshimisha. Sawa, sihitaji kuongea sana, ila ninachokuomba maliza hizo kazi. Ingia kwa ndani, udeki, uoshe vyombo, upike, nile na utenge maji ya kuoga. Sawa? Kwa maana hujasikia au? Sihitaji kurudia tena. Maliza kazi niliyokutuma.
Sababu yako wewe pesa. Pesa. Ay, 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 ay. Hata mimi ningekuwa na gari eti. Tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na nyumba eti. Tatizo pesa.
Hata mimi ningekuwa na furaha eti. Tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na gari eti. Hata mimi ningekuwa na nyumba eti. Hata mimi ningekuwa na gari eti. Tatizo. Hata mimi ningekuwa na nyumba eti. Hata mimi ningekuwa na gari eti.
Mke wangu,
Nakusikiliza.
tambua mimi nina hisia na wewe. Ninahitaji haki yangu ya ndoa.
Tambua mimi ni mume wako, nina hisia na wewe, naomba tufanye mapenzi. Sijisikii kufanya mapenzi.
Lakini mke wangu, tambua mimi hisia zangu nikamweleze nani kama sio wewe? Na sina mwanamke mwingine wa kwenda kumwambia au kwenda kupeleka haja zangu ila ni wewe tu. Sikiza mke wangu, hata maandiko yenyewe kwenye somo la ndoa walieleza vitu vingi sana kwa mwanaume na haki zangu za msingi kwenye ndoa. Sasa naona kila nikihitaji unanikatalia. Unataka mimi nifanye nini?
Oh, kwa hiyo somo la ndoa ndo ambalo linakutuma uje kufanya mapenzi?
Kwa hiyo unataka kuniambia hata maneno ya somo la ndoa hujayashika? Hata mimi nitaeleza wapi hisia zangu kama sio kwako? Na sina mwanamke mwingine ambaye kwenda kupeleka haja zangu ila ni wewe tu. Na unatambua fika maandiko yenyewe matakatifu yanakataa kabisa uzinzi, yanakataa kabisa mwanaume kutoka nje ya mke wake. Sasa wewe unavyoninyima mimi, huoni kama unaniletea majaribu?
Majaribu. Kama Yesu mwenyewe alijaribia, wewe ni nani usijaribu?
Mke wangu, nafika huko, tambua wewe unasali.
Ndo maana yake. Hata mchawi mwenyewe anaendelea kusali kanisani. Kwa hiyo usinisumbue.
Sasa kwa hiyo unataka kuniambia umesahau mafundisho? Mke wangu, hivi wewe ni mtu gani sielewa? Ah, tunaishi humu ndani hivi kama nani sasa? Mbona sielewi?
Jamani, kimbunga, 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 nimekwambia sijisikii.
Haya sawa, nisije nikaongea sana nikafika sehemu nikamkosea Mungu wangu. Haya mke wangu, maana hata maandiko yamesema ishi na wanawake kwa akili. Usiku mwema.
Huyu analia, oh, yeah. Huyu anacheka. Huyu analia, huyu anacheka. Naona vingi vizuri, naisha kutazama machoni, naisha kutamani. Pesa ndio tatizo, siishi mawazo, ndoa ni vikwazo, sina raha. Pesa umenishusha heshima mpaka kwa watu wazima, wanaonekana kima, wengine wanaloga, wanakwenda kwa waganga, dada zetu wanadanga.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi naona muda umefika niende kwenye kazi, kwa sababu nikabidhi mzigo wa watu ili niweze kufanya kazi zangu kwa urahisi na kwa umakini, kwa sababu bosi na sasa sindani naye sana. Nataka nimkabidhi ili nifanye biashara zangu.
Sawa mume wangu, napo pia ni jambo jema. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Na kingine unaweza ukarudi lini mume wangu?
Kiukweli kwa leo sidhani kama naweza kurudi kwa sababu alikonituma ni mbali sana. Labda kuanzia kesho hivi hapo nitakujuza ratiba za kwenda nitakapofika. Nielewe mke wangu.
Okay, sawa mume wangu, mimi nakutakia tu safari njema. Mungu akulinde huko unakoenda.
Nashukuru sana. Naomba baki salama. Kama utakuwa na changamoto, naomba uniambie.
Huyu analia. Oh, yeah.
Sawa.
Huyu anacheka. Huyu analia. Huyu anacheka. Naona vingi vizuri, nishakutazama machoni, nishakutamani. Pesa ndio tatizo, siishi mawazo, ndoa ni vikwazo, sina raha. Pesa umenishusha heshima mpaka kwa watu wazima, wanaonekana kima, wengine wanaroga, wanakwenda kwa waganga, dada zetu wanadanga, sababu yako wewe pesa. Pesa, ay, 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 ay. Hata mimi ningekuwa na gari eti, tatizo pesa.
Niko poa.
Hata mimi ningekuwa na nyumba eti, tatizo pesa. Hata mimi
Vipi, mbona unaangalia huko juu vipi? Kulikoni?
No, bado.
Mume wangu bwana wa nini, achana naye. Alafu isitoshe nimetoka kuomba talaka kutoka kwake.
Talaka.
Yes.
Okay, sawa.
Alafu baby, kuna kitu nitaka kusahau.
Ndio. Niambie.
Nilikuwa naomba kama inawezekana unihamishe humu ndani. Sihitaji kuishi na huyu mwanaume kabisa.
Okay, sawa. Kwambie kitu. Hilo limeisha.
Kabisa.
Yes, kwa kuwa mimi niko hapa.
Yes.
Hilo limeisha. Kuwa na amani.
Napenda kufurahi hivyo mwanangu. Nakupenda sana jamani.
Catherine,
Huyu analia. Oh, yeah. Huyu anacheka. Huyu analia. Huyu anacheka. Naona vingi vizuri, nishakutazama.
ni mambo gani unanifanyia haya? Umeamua mwingine mwanaume ndani mwangu? Mwanjali, nilikuamini sana. Na matatizo yangu ya ndoa wewe ndiye msuluhishi. Kumbe ulikuwa unanizunguka. Catherine, hivi ni kosa gani mimi ambalo nimekufanyia? Dharau zote unazofanyia ndani, umeona haitoshi. Umeamua umuingize mwanaume humu ndani mwangu. Umesahau hata mafundisho ya dini? Umesahau hata siku ya ndoa yetu? Catherine, maana umesahau hata maandiko ya dini, si ndio? Mbona umenidhalilisha? Kwa hiyo yote unayofanyia ndani unaona haitoshi. Umeamua kunicheat, si ndio? Ni kosa gani ambalo mimi nimekufanyia?
Huyu analia. Oh, Ya. Huyu anacheka. Huyu analia. Huyu anacheka. Naona vingi vizuri, naisha kutazama machoni, naisha kutamani. Pesa ndio tatizo, siishi mawazo, ndoa ni vikwazo, sina raha. Pesa umenishusha heshima mpaka kwa watu wazima, wanaonekana kima, wengine wanaloga, wanakwenda kwa waganga, dada zetu wanadanga, sababu yako wewe pesa. Pesa, ay, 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 ay. Hata mimi ningekuwa na gari eti, tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na nyumba eti, tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na furaha eti, tatizo pesa. Hata mimi.